Dar es Salaam, Tanzania. Tuliambiwa kwamba kwenye miti hakuna wajenzi. Kwa ndo na mimi nipo hapa leo hapa kwenye hii miti nikijaribu kuwatafuta hao wajenzi nione wamepotelea wapi, kwa sababu mazingira ni kitu cha msingi sana kukitunza, na Afrika ya Mashariki na Kati tunajua kwamba umuhimu wa miti, na hata Tanzania pia kuna watalii ambao wanapenda kuja tu kutazama miti ile mikubwa, kwa mfano kama mti wa mbuyu, na mibuyu mingi inapatikana Dodoma, na wengine wanakuja kutazama ile miti ya mikorosho. Mikorosho mingi inapatikana Mtwara. Lakini kwa ile miti ambao tunazungumzia mninga na ile miti mingine unayoijua, yote inapatikana Njombe, place to be. Sasa kwa wale wana ambao walimaliza shule ya msingi pale Usuka, leo nawakumbusha lile swali la mtoto wa Muhunzi dash dash ambao lilitunga Mwalimu Moses Ngamilo, wote tulikosa na mpaka leo bado sijalipata jibu lake. Ila yote kwa yote ni mambo ya msingi tu kukumbushana kwamba tuna wajibu wa kutunza mazingira ya Tanzania ili kuweza kufanya ile green city kama Mbeya ikazidi kuonekana, na ile green city kama ilivyo Njombe na Arusha, Mwanza na Dar es Salaam ikazidi kuonekana pia. Lakini leo suala la msingi ambalo limenileta hapa ni kuambia kuhusiana na suala zima la urafiki. Yaani kwa nini we kila siku unang'ang'ania tu, yani unalazimisha tu urafiki, urafiki? Kwani lazima ushuke urafiki? Hata pale Shekilango pia pana kituo. Kwa hiyo waweza ukaenda ukashuka pale, na ukikumbuka kwamba Tanzania ni amani na upendo. Show love, achana na manini yale aliimba Ben Pol. Kwa hiyo atakuja hapa atatuambia kwa nini aliimba ile ngoma na imemsaidia nini mpaka sasa akaweza kuwin na kuwa superstar. Na ule mkwanja ambao alikuwa anatafuta, ambao walisema nilipe nisepe, nilipe nilipe nisepe. Ben Pol atakuja na majibu yake na atatuambia kwamba ni namna gani aliweza kulipwa na akasepa kama kusepa, na mkwanja upo kwake yeye kwa kuwa ameamua kutafuta. Basi sawa, watu wangu wa Arusha, tuzidi kutazama hali ya hewa jinsi ilivyo. Kila la heri.